Ifo, ulimwengu wetu una warembo kibao na wenye kila sifa ya kuitwa wanawake. Kuna warefu, wafupi, wanene, wembamba. Sasa nachokwambia, hiyo tabia naomba uachane nayo haraka sana, na inawezekana wewe hapo ndo unamfundisha yule mtoto hiyo tabia
Tabia gani?
ya kutembea na mafuta. Je, jua tu
Ngoja nikwambie kitu. Kweli katika dunia kuna wanawake wazuri mbalimbali, warembo, ila kile kitu kina nafasi yake. Hata wewe umefanya vitu vingapi, hata wewe umefanya mara ngapi, lakini kile kitu kina utamu wake. Mimi naweza itakuwa sijafanya baya hapo, kwa sababu yeye mwenyewe anapenda.
unavyohisi hajakosea, lakini amekosea. Ndio maana nikakwambia vipi, kuanzia leo hii iwe mwanzo na mwisho hiyo tabia kuifanya. Sasa nitakuwa umenielewa.
Hii.
Kwa hiyo mipango yote nadhani itakuwa mida kama ya saa 6 hivi tutakuwa tumeshaweka sawa. Okay. Sawa. Na basi sawa, hamna shida, mi nitakurudia. Sawa. Vipi, mbona uko huku muda huu? Na ukiangalia sio muda rafiki kuwa nje time kama hizi, kulikoni? Ah, sawa, naelewa kinachokutatiza,
Mimi nahisi sasa maji yanakwenda kupanda mlima. Kwa sababu labda umekisahau cheo chako. Huenda kawa unanizidi sijui. Lakini wewe ni K6, afu mimi ni K4. Ila kila mmoja hapa kaja kwa kazi yake. Wewe umekuja kwa ajili ya kazi na mimi nimekuja kwa ajili ya kazi. Tusingiliane kwenye maisha. Kila mmoja afuate maisha yake. Alafu mbona mimi machao humu ndani najua? Kuna cha K5 na cha K6. Sijui kama na wewe umo au vipi. Ila kaa mbali na maisha yangu.
Subiri kwanza.
Ila ningependa kukuomba msamaha kwanza, lakini kabla ya yote ningependa kukushukuru pia, maana sikukupatia asante, ila niweze kusubutu kusema asante. Nastahiki kukusifia. Mimi najua labda umechukizwa na kile ambacho nimekifanya kwako. M1, haupendezwi kwa hivyo, lakini M1, kumbe na wewe unayaweza eh? Nimeenjoy kiasi, nimefurahia utamu wako, ila sauti zako zilikuwa zinanipagawisha sana.
Leader. Vipi, mbona kama hivyo?
Wewe ndo ulikuwa hapa?
Hapana. Siko hapa.
Sikutegemea kwamba nitafika kule ambapo nimefika leo. Hivi kumbe nyama nyama nazo zina ladha eh? Sikuwahi jaribu hichi kitu, ila ningependa kuomba basi ujaribu kunielewa ninachokiongea.
Ningeomba tukamalizia la mwisho.
Imetosha. Hivi we ni mtu aina gani? Eh? Kwa hiyo hujatosha ulivyoniaibisha mule ndani, si ndio? Sikia nikwambie kitu kimoja. Huu sio muda wa kazi. Hivi unanichukulia mimi malaya najiuza, si ndio?
Nilihisi kama kuna mtu yuko hapa, lakini nimetoka sijaweza kumuona.
Ile sitakuwa hamna mtu. Tuachane na hayo. Mimi kuna kitu nahitaji nikwambie kuhusu K1, K5 na K6. Hapa kuna mambo ambayo yanaendelea.
Uingize hivi vitu viwili akilini mwako kwamba kuna muda wa kazi na muda ambao sio wa kazi. Kwa hiyo sitaki nikuone muda ambao sio wa kazi unanifuata unaniambia upuuzi wako, umesikia? Sikia nikwambie, usinifuate tena kwenye swala la kazi, unifuate, vingine vyote sitaki nikuone karibu yangu. Sijui unanisikia? Kaa nayo akilini, sitaki nikuone karibu yangu.
Labda mimi nikwambie kitu kimoja. Nitakubaliana na maneno yako endapo nikijaribu kupata la tatu.
Unataka la tatu?
Yeah.
Hebu ngoja kwanza. Wewe unadhani hapa tuko na room ya kutosha?
Ndio.
Okay.
Kuhusu K1, yeye amethibitisha mambo kwa mdomo wake mwenyewe. Lakini kuhusu K6 na K5 anahitaji kucheza mchezo wa kupinda pinda. Na anataka kuharibu kazi.
Dundu rikariauka, rikariauka rikaendwa, rikaendwa rikaendeka. Dundu rikariauka, Vipi sasa? Mbona umeshindwa kufanya tunachokitaka?
Samahani, naomba nirejee tena.
Unajua K4, tuko na mipango mingi sana, na kitu pekee chenye nataka yeyote kati yao azifahamu mpango wetu sisi. Na hata hivyo K5 na K1 nimewatuma kwenye ibada, lakini mpaka sasa hivi sina mrejesho wowote.
Naelewa, ila chengine hata hao ambao watakuja tunatakiwa kuwa nao makini sana.
K4, wale ni watoto wadogo sana, kuanza kupiga hatua wasizani kama wamekuwa. Umoja wao wao
Unajua fika ukishaingia katika hiki chama ni kitu gani unatakiwa kufanya. Dundu rikariauka, rikariauka, rikaendwa, rikaendwa, rikaendeka, dundu rikariauka. Kijana, ni kitu gani kinachokuzuia kulifanya hilo jambo? Hivi unajaribu kukichezea chama hali ya kuwa unajua fika kuwa ni kitu gani kinatakiwa kufanya.
hauwezi kuvunja huu umoja tuliouanzisha. Na kitu pekee chenye nakwambia, kama wataendelea kucheza mchezo wanakocheza, basi kuta za nyumba hii tutaziosha kwa damu yao.
Itakuwa umetisha sana sana. Afu kimoja ambacho nimekisahau, nahitaji kafara ya mwisho nicheze mimi na K6. Itakuwa umetisha sana sana.
Nakuamini sana, lakini fanya unavyofanya, asije akatokea hata mmoja wao kukufahamu kwamba wewe ni nani.
Kumbuka kuwa ushakula kiapo, unajua fika usipolitekeleza hili familia yako itaingia kwenye matatizo. Vipi kuhusu familia yako? Upo tayari ingia kwenye matatizo?
Tafadhali. Naomba nirejee tena mara ya mwisho. Hii nitaweza kufanya. Nitajaribu tena.
Hii itakuwa ni nafasi yako ya mwisho kama unavyotaka, ila ukienda kinyume na ahadi yako sasa, tusije tukalaumiana.
Sawa. Nitafanya hivyo.
Dundu rikariauka, rikariauka, rikaendwa, rikaendwa, rikaendeka. Dundu rikariauka. Chama!